Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena katika darasa letu huru la Injili, awamu ya pili au msimu wa pili ambao tunauanza leo. Msimu uliopita Roho Mtakatifu alitujalia kuwa na clip 80. Nikualike tena, pata nafasi ya kuzisikiliza hizi clip na naamini hutatoka bure. Leo tunalo somo zuri sana, lakini kabla ya kuanza, hebu tushirikiane kuomba. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mungu Baba mkuu wa uzima, tunakuja mbele zako sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakushukuru kwa uzima, uhai na maisha. Asante kwa ajili ya nafasi ya kujifunza neno lako uliotupatia bure. Tunamwalika Mwalimu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha mahali hapa sasa, utufundishe na kutuhekimisha katika neno la Bwana. Njoo Roho Mtakatifu, utawale mioyo yetu, utufungue akili zetu tupate kuelewa na maandiko, na utupe ufunuo wa neno la Mungu. Ondoa kila kizuizi katika nafsi zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mawazo yanayopinga neno lako na kweli yako tunaliangusha kwa jina la Yesu. Tunaangusha ngome za mawazo na kila kitu kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tufundishe Roho Mtakatifu, tuongoze na utupe hekima, ili tusisikie tu neno lako, bali tuweze kuliishi pia, katika jina la Yesu. Acha uwepo wako Roho Mtakatifu ujaze mahali hapa na kutubadilisha maisha yetu ya ndani. Roho Mtakatifu, tunakukabidhi sasa somo hili na kuliacha mikononi mwako. Tufundishe na kutuhekimisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Leo ni siku ya kwanza katika msimu wa pili wa darasa huru la Injili ambalo tunalianza leo. Leo tunaanza na somo zuri sana lenye kichwa kinachosema kuombea. Jifunze kuombea akili zako kila siku ili uweze kuzitumia kama ipasavyo. Jifunze kuombea akili zako kila siku ili uweze kuzitumia kama ipasavyo. Jifunze kuombea akili zako. Watu wanaombea mambo mengi sana. Wanaombea nchi, wanaombea familia zao, wanaombea watoto wao, wanaombea kanisa, wanaombea vitu vingi sana, lakini wanasahau kuombea kitu cha muhimu sana katika maisha yao binafsi, nacho ni kuombea akili. Mwanadamu ana akili tofauti na mnyama, lakini akili ambazo Mungu ametupa zina uadui mkubwa sana, kwa sababu adui akitaka kumkamata mwanadamu anatafuta akili ilipo. Akishaikamata, adui ana uwezo wa kukupeleka kokote anakotaka. Ukikamatwa akili zako, ndugu yangu, na adui, hata kama unasali, sala zako hazina faida, kwa sababu hupo, akili hazipo, akili zimechukuliwa. Kwa hiyo katika somo hili tunatoa wito, tunakumbushana, tunasisitizana katika maombi yako ya muhimu, katika prayer point ambazo unatakiwa kuziweka katika maisha yako yote, jifunze kushika kichwa na kuombea akili zako zitulie, ziondoe masauti yote yasiyofaa ndani yako, akili zako, ili uweze kuzitumia kama inavyopaswa. Tunaongozwa na neno la Mungu kutoka katika Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 34. Katika somo hili neno la msingi linalotuongoza ni Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 34. Neno la Mungu linasema, tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengi hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe. Paulo anawaandikia Wakorinto, anawaambia hivi, tumieni akili zenu kama ipasavyo. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana watu wengine hawamjui Mungu. Neno hili linabeba mambo mengi. Anaposema tumieni akili, tafsiri yake ni kwamba aliona udhaifu wa Wakorinto kutumia akili zao, ndiyo maana wanatenda dhambi. Na anasema kigezo cha mtu kutokumjua Mungu tunakiangalia kwa jinsi anavyotumia akili zake. Namna unavyotumia akili zako katika maisha yako unavyoishi ya kila siku yanatuonyesha kwamba wewe unamjua Mungu au humjui Mungu. Paulo anasema maana wengine hawamjui Mungu. Tunajuaje kwamba hawamjui Mungu? Katika matumizi ya akili zao. Paulo anawaandikia Wakorinto, tumieni akili kama ipasavyo. Sasa hili ni agizo, hili ni fundisho kwa wale ambao akili wanazo lakini hawazitumii kama ipasavyo. Tunaposema hili neno ipasavyo, maana yake nini? Maana yake kutumia akili kama ipasavyo, maana yake ni kutumia akili kwa njia sahihi. Maana yake nini? Anaposema kama ipasavyo, maana yake kuna wengine wanatumia akili zao kwa njia isiyo sahihi. Paulo anasema tumieni akili zenu kama ipasavyo, kwa njia sahihi, kwa kiwango sahihi, kwa haki, properly, kwa jinsi ambavyo unawajibika kutumia. Ought to be, ought to be. Use your mind properly, kwa usahihi. Ili uweze kutumia akili zako kwa usahihi, lazima ujifunze kuziombea akili zako. Lazima, lazima, la sivyo huwezi kuzitumia akili zako kwa usahihi. Nitakupa mifano mingi ya kutosha, utaelewa na utaona umuhimu na utaungana na mkono na Roho Mtakatifu kuhakikisha kwamba kila siku unashika kichwa chako, unashika moyo wako, unaombea akili zako ili uweze kuzitumia kama inavyopaswa. Kila mtu lazima aamue kujifunza kuombea akili zake kila siku, ili akili hizo zifanye kazi vizuri kama Mungu alivyokusudia zifanye. Mungu ametutofautisha na viumbe wengine. Sisi wanadamu, sisi Mungu ametupa akili, na akili alizotupa ni lazima tuziombee, ni lazima kujiombea. Kwa nini? Akili zina vita kubwa sana. Akili ni zawadi kubwa ambayo Mungu amempa mwanadamu. Hatuoni amewapa wanyama. Amempa mtu, amempa mwanadamu akili, ufahamu wa kiwango cha juu Mungu amempa. Kwa hiyo Biblia, Paulo anasema tumia akili kama inavyopasa. Maana yake akili haitumiki kama inavyopasa. Kwa Wakorinto, kama akili ingekuwa inatumika kama inavyopasa, Paulo asingesema tumia akili yako kama ipasavyo. Na hata kanisa la leo, Paulo anatufundisha kutumia akili zetu kama ipasavyo. Kwa nini? Kuna uwezekano mkubwa kwamba watu akili wanazo, lakini wanazitumia chini ya kiwango. Akili wanazo, lakini wanatumia akili zao wanazitumia vibaya. Inawezekana watu hawajui namna ya kutumia akili zao, kwa hiyo wanatumia chini ya kiwango au wanazitumia vibaya. Akili ni silaha kubwa sana, ni silaha nzuri sana. Mungu akikupa neema ukaitumia vizuri, utapata mafanikio makubwa sana. Lakini ukimkataa Mungu, hizo akili ambazo ni nzuri sana zitakuongoza kufanya mambo mabaya sana. Maana hata wachawi wanatumia akili, hata wezi wanatumia akili, lakini wanatumia vibaya. Biblia, Paulo anataka tutumie akili zetu kama ipasavyo, na tukitumia akili zetu kama ipasavyo, Biblia inasema kwamba wala hutatenda dhambi. Manake wanaotenda dhambi wangetumia akili zao kama ipasavyo, wasingefanya dhambi wanazofanya leo. Anayefanya dhambi anafanya dhambi, akili zake hazitumii kama ipasavyo, anazifanya chini ya kiwango au anazitumia vibaya. Paulo anasema katika Wakorinto sura ya 15 mstari wa 34, tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, wala msitende dhambi. Manake ukitumia akili zako vizuri hutendi dhambi. Ndio maana ukisoma katika Mithali sura ya 7 anasema hivi, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Haina maana hana akili ni punguani. Inawezekana ana akili nzuri, ana cheti kizuri, amefaulu, ni profesa, ni dokta, ni mtu wa elimu ya juu, ana cheo kikubwa. Biblia inasema kwamba ukizini na mwanamke huna akili kabisa. Biblia inakutoa. Ndiyo maana kuna haja ya kuombea akili zetu ili tuzitumie kama ipasavyo, tusije tukazitumia chini ya kiwango au tusije tukazitumia vibaya. Jambo la pili ambalo nataka tujifunze, hizi akili ni Mungu aliyetupa. Akili ni zawadi ambayo Mungu amempa mwanadamu. Tunasoma hivi katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi, yafahamu sana haya nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Paulo anamwambia Timotheo, nataka ufahamu hili kwamba Bwana atakupa akili katika mambo yote. Mungu ana kawaida ya kuwapa watu wake akili. Anawapa wanadamu akili, anawapa watoto wake akili. Paulo anamwambia Timotheo, Mungu yupo naye atakupa akili katika mambo yote mema, katika mambo yote mema Mungu atakupa akili, na kwa akili hizo utafanikiwa. Tumia kama ipasavyo. Neno lingine ni Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema hivi, nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Yohana anaandika, anasema Mungu amekuja naye ametupa akili ambayo itatusaidia kumjua yeye. Mungu, lengo mojawapo la Mungu kutupa akili tofauti na viumbe vingine ni ili tuweze kumjua yeye. Ukimjua Mungu kwa akili yako unatumia kama ipasavyo, na ukimjua Mungu hutendi dhambi. Maana Biblia inasema kwamba tumia akili kama ipasavyo, wala usitende dhambi. Kumbe ili usitende dhambi ni kutumia akili kama ipasavyo. Maana yake nini? Wanaotenda dhambi na kumchukiza Mungu hawatumii akili zao kama ipasavyo. Wana akili nzuri ya darasani, wana akili nzuri ya vyeti, wana akili nzuri ya vyuo, wana akili nzuri yenye rekodi nzuri, lakini kama huitumii kumtambua Mungu, kama huitumii akili yako kumjua Mungu na kukusaidia kuepuka kutenda dhambi, huitumii kama ipasavyo, huitumii kama Mungu alivyokusudia, kwa sababu Mungu ametupa akili ili tuweze kuitumia kama ipasavyo. Ukisoma katika Danieli sura ya 9 mstari wa 22, neno la Mungu linasema hivi: akaniagiza, akaongea nami akisema, Ee Danieli, nimekutokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Nimekutokea sasa Danieli ili nikupe akili ukanifahamu. Akili tunazopewa zitusaidie kufahamu. Kumfahamu Mungu ni kwa njia ya akili. Ndiyo maana akili yako ikimkataa Mungu huwezi ukamfahamu Mungu. Tuna Wakristo wengi leo hii wanaabudu kwa mkumbo, lakini akili zao zimemkataa Mungu, hivyo hawamfahamu Mungu. Biblia inasema kwamba mjue sana Mungu ili upate amani, ndivyo mema yatakavyokuja. Kumjia Mungu, kumjua Mungu kwa njia ya akili zetu na kutupa ufahamu ni baraka kwetu, ni baraka kwako. Inawezekana katika Ukristo wako huoni baraka za Mungu, huoni ukuu wa Mungu, huoni Mungu akitenda, kwa sababu ulimkataa Mungu. Katika Warumi sura ya 1 mstari wa 28 anasema hivi: kama wanadamu walivyonikataa katika mioyo yao, mimi nami naliwakataa. Ukimkataa Mungu katika akili yako, ukimkataa Mungu katika moyo wako, Mungu naye anakukataa. Mungu naye anakukataa. Biblia inasema kwamba nimekutokea sasa Danieli ili nikupe akili upate kunifahamu. Kumbe Mungu ametupa akili tuzitumie kumfahamu. Akili zako wewe unazitumia kufanya nini? Akili, najua unazo akili, najua kabisa, ndio maana una kazi unayofanya, najua kabisa, sawa. Lakini Mungu hajatupa hizi akili kwa ajili ya kuendea darasani tu au zitusaidie kuvaa nguo na kuvua. Mungu ametupa akili tupate kumfahamu, tupate kumtambua, tupate kumjua. Wewe akili zako unazitumia kwa mambo gani? Hakutupa akili kwa ajili ya kutenda dhambi, hakutupa kwa ajili ya hilo. Mungu ametupa. Danieli anamwambia nimekupa akili upate kunifahamu. Ayubu sura ya 32 mstari wa 8. Ayubu sura ya 32 mstari wa 8 anasema hivi: lakini imo roho ndani ya mwanadamu, na pumzi ya Mwenyezi humpa akili. Pumzi ya Mwenyezi humpa akili. Hili neno linafanana kabisa na Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, ambapo Mungu baada ya kuumba mtu kwa mfano na sura yake katika Mwanzo sura ya kwanza, sura ya 2 mstari wa 7 tunaona Mungu anatengeneza mwanadamu umbo la nje, anamuumba mwili kwa mavumbi ya ardhi, lakini alikuwa pamoja na kutengeneza roho kwa mfano na sura yake katika Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Mungu anatengeneza mwili, koti la roho, nyumba ya roho, anatengeneza mwili pamoja na hivi vitu viwili, roho na mwili kutengenezwa, vikawa havina uhai mpaka Mungu alivyopuliza puani mwa ule udongo wenye roho. Mwili na udongo vilikuwepo, lakini vilikuwa havina akili, vilikuwa havina ufahamu, mpaka Mungu alivyopuliza puani lile doli, lile udongo lenye roho. Kumbuka, roho ilishaumbwa kwanza. Kitu cha pili kuumbwa ni mwili. Vitu viwili vilikuwepo, vilikuwa vinasubiria kitu cha tatu kiingie, kitie uzima, kitie akili, kitie ufahamu. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Mungu akapuliza puani mwa lile liudongo ambalo amelifinyanga, lina masikio, lina pua, lina kila kitu, lakini limepungukiwa na akili, limepungukiwa na hewa, limepungukiwa na pumzi. Biblia inasema Mungu akapuliza puani kwa lile liudongo, puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Umeona, akili ni pumzi ya Mungu. Baada ya kuumba roho na mwili na kukosa pumzi ya Mungu, Mungu alimalizia kuingiza au kuongeza kitu cha tatu ambacho ni nafsi. Ndani ya nafsi ndio kuna akili, ndio kuna ufahamu. Kumbuka, roho ilipoumbwa na mwili bado hazikuwa na akili, bado hakukuwa na ufahamu, bado lile udongo lilitulia. Lakini Mungu alipopuliza tu puani, Biblia inasema yule mtu akawa nafsi iliyo hai. Na lilipopata uhai tu, kazi ya kwanza ya Adamu akaanza kuvipa vitu majina. Huyu ataitwa ng'ombe, huyu ataitwa mbuzi, huyu ataitwa mpapai, huyu ataitwa mwembe, huyu ataitwa mwanamke, hii itaitwa spika, hii itaitwa nyumba, hii itaitwa udongo, hii itaitwa tunda fulani. Anasema kila kitu alichokiita jina lake ndivyo kilivyokuwa cha kwanza. Assignment ya kwanza ya akili ya mwanadamu ni kuvipa vitu majina. Ndiyo assignment ya kwanza kabisa ambayo Adam alipewa. Mungu akamwangalia anavyotoa majina, akatikisa kichwa akasema, safi kabisa, akili ipo ya kutambua vitu na kuvitofautisha. Akili tumepewa na Mungu. Lengo la somo hili ni nini? Tunataka tujifunze kuziombea akili zetu kila siku ili ziweze kufanya kazi vizuri kama Mungu alivyokusudia. Kuziombea kwa sababu akili zina vita. Kama hujui, uwanja wa vita wa shetani na Mungu ni kwenye akili zako, ni kwenye akili zangu. Huko ndiko kuna migogoro huko. Ndio maana wakati mwingine unasikia sauti mbili zinarumbana, ni kwenye akili, ni kwenye nafsi yako. Wakati mwingine unashindana, jambo fulani ulifanye au usifanye, ulifanye au usifanye. Kuna mawazo yanagombana. Vita hiyo iko kwenye akili. Usipojifunza kuiombea akili, utamkosea Mungu, na adui akikamata akili yako umekwisha. Tunatakiwa kuzitumia akili zetu kwa viwango, lakini kama Tusipojifunza kuombea akili zetu, tutazitumia chini ya kiwango au tutazitumia vibaya. Kisu ni kizuri ukikitumia vizuri, lakini kisu hicho hicho ukikitumia vibaya kitakata vidole. Akili ni nzuri pale tu utakapozitumia vizuri. Ukizitumia vibaya zitakupoteza. Jambo la pili, la tatu ambalo la pili ambalo nataka tujifunze ni kwamba hivi, adui shetani kwa mtu anawinda akili. Pointi muhimu sana, pointi muhimu. Hebu tulia, tulia, sikiliza. Adui shetani anajua mtu ni nani na akamate nani. Kumbuka hata Petro, kumbuka hata yule mama aliyekuwa na kansa ya damu ya kutoka damu miaka 12 na mali zake zote akamalizia kwa wachawi na waganga. Alihakikisha anashika pindo la Yesu. Inawezekana alijaribu la Petro, hola, akashika la Timotheo, hola, Mathayo, Timotheo hakuwepo. Lakini shetani akitaka kumkamata mwanadamu hakamati miguu, hakamati macho, hakamati mdomo. Shetani tageti yake kubwa, kumbuka jambo hili kila siku, shetani anatafuta akili. Akikukamata akili, anaweza akakuyumbisha na kukupeleka kokote. Akiweza kuziteka akili zako, akiweza kuuteka ufahamu wako, umekwisha. Huwezi ukawa na hiari ya kukataa, huwezi. Kwa hiyo shetani anatafuta akili. Kuna maandiko kadhaa hapa, ngoja nikusomee. Shetani, adui shetani kwa mtu anawinda akili. Waefeso sura ya 4 mstari wa 17 hadi wa 20. Neno la Mungu linasema, sikiliza mpendwa. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Paulo anaandika kwa kanisa la Efeso kuwa kwamba tusienende sisi kama kanisa kama mataifa wanavyokwenda. Ndio maana Mkristo ambaye maisha yake hayako tofauti na mataifa, yeye ni mataifa hata kama yeye amebatizwa, lazima kuwe tofauti, na tofauti hizi ziko katika akili. Anasema mataifa wao wanaenenda katika ufisadi na kufanya dhambi ovyo ovyo kwa sababu akili zao zimetekwa. Ninyi kanisa, ninyi wa Kristo, sivyo? Akili zenu ziko huru katika Kristo, hazijatekwa. Manake Mkristo anayetenda dhambi na akili anazo, basi hizo akili zina mapungufu, zimetekwa, zina mapungufu. Ni sawa sana mataifa ambao katika mstari ule wa 18 anasema ambao akili zao zimetiwa giza. Shetani anawinda akili za binadamu azitie giza. Kama ni Mkristo na unatenda dhambi, Unatenda dhambi kwa sababu akili zako zimetiwa giza. Ukiziombea utapona. Anasema zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Unawezekana umesoma, lakini kama akili zako zimetiwa giza na adui shetani, na ndio maana unafanya dhambi unazofanya. Biblia inasema kwamba wewe ni mjinga, hutambui mabaya yajayo, hujui ubaya wa dhambi unazofanya, unafikiri ni kawaida tu, unafikiri Mungu atakuchukulia tu. Ndio maana Biblia inasema hivi, mpumbavu amesema moyoni. Wapi? Moyoni, kuliko na akili. Moyoni mwake kwamba hakuna Mungu. Anayesema kwamba hakuna Mungu ni mpumbavu. Na wakati mwingine upumbavu unaonekana katika matumizi ya akili. Biblia inasema kwamba wao wametiwa giza kwa sababu ya ujinga ulio mioyoni mwao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Unaongozwa na tamaa kwa sababu akili zako zimekamatwa na adui. Mbunge anayetawala akili zako ni giza, ni shetani. Ndiyo maana unafanya mambo ya kishetani. Hakuna tendo analolifanya mwanadamu nje ya akili zake, nje ya maamuzi ya akili zake. Unaamua na kutafakari. Kwani kwa sababu, kwa mfano uasherati. Uasherati sio ajali. Unapanga na muda na mahali na chumba na namna ya kuhonga na namna ya kutongoza. Akili unazitumia vibaya. Hakuna mtu anayefanya dhambi kwa bahati mbaya. Kuna Zaburi moja inasema, je, watendao dhambi hawajui? Wanaokula nyama za watu hawajui? Wanajua sana, ila kwa sababu akili zimetiwa giza wanatenda, ila kwa sababu akili zao zimetiwa ganzi wanafanya dhambi, ila kwa sababu akili zao zimejaa ujinga wanafanya dhambi. Ukiruhusu adui shetani azishike akili zako, atazitia giza, hutaona tena. Atazitia ujinga, hutatambua tena. Atazipa ganzi, ataweka kila namna ya dhambi kwa kutamani, atapandikiza tamaa katika akili zako. Ndio maana watu wengine wanasema, bana, hakuna kuokoka duniani, nani anayeweza? Wewe ambao akili zako zimetiwa giza ndio unaona ngumu. Mruhusu Yesu leo ili akupe nuru, akili zako azipe nuru, utaona tofauti na Mungu atakubariki. Hilo ni andiko la kwanza. Andiko la pili, adui shetani kwa mtu anawinda fikra. Tunasoma hivi katika Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasiamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wa Kristo aliye sura yake Mungu. Anasema dunia hii ina Mungu wake anayeitwa Shetani na Ibilisi. Kazi yake ni kuwinda akili za mwanadamu. Kazi yake ni kuwinda fikira za mwanadamu. Akishazikamata hakuna namna, anakupofusha fikra, anazitia upofu fikra zako ili usiisikie Injili, ili akupe moyo mgumu usiokoke. Watu wengi hawaokoki kwa sababu akili zao zimekamatwa na adui. Jifunze kuziombea akili zako mpendwa. Siku nyingine hata kama haujaokoka, shika kichwa kila siku asubuhi, kila siku jioni, kila wakati unapokumbuka, ombea fikra zako, ombea akili zako, Kwamba Baba, katika jina la Yesu, asante kwa fikira nzuri ulizonipa. Ondoa giza ndani yangu, ondoa ujinga ndani yangu, ondoa upumbavu ndani yangu, ondoa ganzi ndani yangu, ondoa kila namna ya tamaa, tamaa mbaya, tamaa za macho, tamaa za uzima na kiburi cha uzima. Toa ndani yangu ngome za mawazo na kila kitu kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu. Ninateka fikra zangu zipate kukutii Kristo katika jina la Yesu. Jifunze kuombea fikra zako. Jifunze mpendwa, hii ni vita. Hii ni vita inayopiganwa katika akili. Ibilisi anatafuta na kuwinda akili na fikra zako kama tulivyoona. Andiko la tatu, adui shetani huinda mtu mwenye akili. Usije ukafikiri shetani anawinda wote wenye akili awakamate kabisa. Shetani huwa hatafuti watu wajinga wajinga. Shetani anatafuta watu wenye akili. Ndio maana wasomi wengi wanamkataa Mungu kwa sababu shetani pamoja na usomi wao amekamata akili zao, akatia giza, hawaoni umuhimu wa kuwa na Mungu katika maisha yao. Na Mungu anasema katika Biblia, Mungu anasema nimeyachagua mapumbavu ya dunia hii, wale wanaodharaulika wa dunia hii, ili wapate kuaibisha wenye akili. Kwa nini? Wasomi wamekamatwa na adui akili zao, wanamkataa Mungu. Matajiri wamekamatwa akili zao, wanamkataa Mungu. Lakini Mungu amechagua maskini, amechagua mapumbavu wakina Kimweri, ili aweze kuwaaibisha wasomi, watu wenye vyeo waliomkataa Mungu. Mungu akubariki. Jifunze kuombea akili zako mpendwa. Kama una cheo, una nafasi katika nchi hii, jifunze kuombea akili. Hata kama una cheo gani, kila siku jifunze kuombea akili zako ili uweze kuwa na maamuzi ya busara, uweze kuwa na maamuzi yenye hekima na busara ndani, yatakayoifaa jamii, yatakayolifaa kanisa. Hata kama ni askofu, jifunze kuombea akili zako mpendwa. Wewe ni askofu ndio, lakini ni mwanadamu. Shetani haogopi mwanadamu, haogopi cheo, wala haogopi kanzu wala kola. Shetani anakamata akili ya mtu yoyote. Jifunze kuombea akili asubuhi, mchana na jioni. Biblia inasemaje? Angalia, kuna mtu huyu mwenye akili, shetani, kuna mchawi alimkamata akakutana na Paulo. Matendo ya Mitume ni stori nzuri sana, ni stori nzuri sana, hebu isikilize. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6 hadi ule wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: walipokwisha kufika katikati ya kisiwa cha chote mpaka Pafo, huyu ni Paulo na Barnaba, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Sergio Paulo, mtu mwenye akili, alikuwa yuko pamoja na mchawi anaitwa Bar-Yesu, wanapiga stori. Kiongozi wa serikali huyu ni liwali, ni mtu mwenye akili, lakini mchawi kama ajenti wa shetani, kazi yake ni kutafuta watu wenye akili, wasomi, watumishi wa serikali, viongozi wa kanisa, viongozi wa dini, wanawakilishwa na huyu Sergio. Mchawi hachezi mbali na watu wenye akili. Shetani hachezi mbali na watu wenye akili ili akamate. Biblia inasemaje? Mstari wa 8 anasema, lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao wakina Paulo na Sila, akitaka huyo mchawi kumtia yule liwali moyo Wa kuiacha ile imani. Umeona, yule mchawi yupo, Sergio Paulo yupo, Paulo na Sila wapo wanamhubiri Injili. Wakati Paulo na Sila wanamhubiri Injili huyu Sergio Paulo, yeye mchawi naye yupo pembeni, yuko kazini, anamtia ugumu moyo wa Paulo, Sergio Paulo asiiamini Injili inayohubiriwa na kila Paulo. Umeona hiyo kazi? Wakati tunahubiri Injili namna hii ili wewe uokoke, shetani hayuko mbali, yuko anakunong'oneza. Paulo akaligundua hili, mstari wa 10 asema mstari wa 9, lakini Sauli ambaye ndiye Petro akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho yule mchawi akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui ya haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka. Mstari wa 11, basi angalia, mkono wa Bwana ujuu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza likamzukia likazuka na kumfuata na kutafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akastaajabu, akastaajabia mafundisho ya Bwana. Ameokoka baada ya mchawi kushughulikiwa, ndipo akaanza kuyaelewa maandiko yale. Kweli katika maisha yako lazima kushughulikia akili kwa kuziombea, kumnyang'anya adui akili zako, ndipo uweze kuelewa maandiko. Katika Luka sura ya 24 Biblia inasema Yesu akawafungua akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akili zako zisipofunguliwa huwezi kuelewa na maandiko. Utaona ni sawasawa tu na gazeti lako, lakini neno la Mungu kwa wale ambao akili zao zimefunguliwa, wanaziombea akili zao kila siku, Ukristo wao sio wa kawaida. Kwa nini? Akili zao zinapata nafasi ya kulikubali neno la Mungu na kuliamini neno la Mungu, na hivyo wanaokoka na kumwamini Yesu na kumtegemea. Jifunze kuziombea akili zako mpendwa. Angalia katika Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema hivi, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia, na kufanywa upya nia. Nia ni Kiswahili, kwa Kiingereza ni mind. Mind ni akili iliyo kwenye nafsi, kwamba unapookoka, kama unataka kumjua Mungu, kama unataka kupata badiliko la kweli, jifunze kubadilishwa, kukubali kubadilishwa nafsi yako, kukubali kubadilishwa mind set yako ibadilishwe, na Mungu atakubariki sana. Kama haitoshi, ukisoma katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 anasema hivi, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo. Ukikuta mahali pameandikwa nia, kwa Kiingereza ni mind, na mind ni akili. Anasema tuwe na akili kama ile ya Yesu. Iweni na nia hiyo hiyo, iweni na akili hiyo hiyo kama akili ya Yesu. Ukishaokoka unatakiwa uwe na akili ya Yesu. Akili yako ibadilishwe iwe sawasawa na akili ya Yesu. Katika Warumi sura ya 12 mstari wa 2, akili yako ibadilishwe. Katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5, ili iweze kufanana na akili ya Kristo. Katika Ukristo wako una akili ya nani? Akili ya nani mpendwa? Akili ya nani? Ya shetani, ya adui Ibilisi. Biblia inasema kwamba iweni na akili Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, iweni na nia hiyo hiyo, iweni na mind hiyo hiyo, iweni na akili hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo. Wakristo wengi ni Wakristo wa jina, lakini akili zao sio za akili za Kristo. Unapaswa kubadilishwa akili yako mpendwa, unapaswa kubadilishwa akili yako na Kristo. Anza kwa kuiombea, anza kwa kutubu. Ndio maana toba kwa Kiingereza ni metanoia. Metanoia ni change mind, change your mind, kubadilisha mtazamo ndiyo toba. Kama unatubu na hujabadilisha mtazamo, hujatubu, umeungama. Kuna tofauti ya kutubu na kuungama. Kuna tofauti ya kurepent na metanoia. Metanoia ni kuchange mind. Your mindset must be changed. Unapobadilisha mtazamo, unapobadilisha kuwaza kwako, hapo utakuwa umetubu. Kwa hiyo toba inaambatana na akili. Toba ni badiliko la akili. Toba na akili vinaenda pamoja. Jambo la tatu ambalo nataka tujifunze, kuna msemo unasema hivi, ni msemo lakini hauko kwenye maandiko, lakini huu msemo unasema hivi: wanadamu wenye akili ambao wamegundua vitu vikubwa sana duniani, inasemekana wanatumia asilimia ya akili zao asilimia kati ya 10 hadi 15. Kuna msemo huu wanasema ni msemo tu wa kihadithi, lakini ukifuatilia sana una ukweli ndani yao. Wanadamu tumepewa akili nyingi sana, lakini tunatumia asilimia ndogo sana, ndogo mno. Fikiria kama aliyegundua ndege ametumia asilimia 10 tu ya akili zake. Je, sisi tunaokula mlenda na hombo huku, tunaokula ngogwe, wewe unafikiri tunatumia asilimia ngapi? Kama aliyegundua meli, kama aliyegundua kompyuta, kama aliyegundua vitu vya kutisha, television, simu na vitu mbalimbali, ametumia asilimia 10 hadi 15. Wewe unayelala na kuamka na kula mhogo unatumia asilimia ngapi? Ndiyo maana Biblia inasema katika Wakorinto, tumieni akili kama ipasavyo, kwa kiwango kilichokusudiwa, kwa ukubwa ulikokusudiwa, kwa uzito uliokusudiwa, wala msitende dhambi. Watu wangekuwa wanatumia akili kama ipasavyo, swala la kutenda dhambi lisingekuwepo. Swala la kutenda dhambi lipo kwa sababu watu hawatumii akili kama ipasavyo, wanatumia akili chini ya kiwango. Mungu atusaidie. Kuna mtaalamu mmoja mwanasaikolojia anaitwa William James. Huyu ni Marekani. Aliwahi kusema, anasema binadamu anatumia sehemu ndogo tu ya uwezo wake wa akili. Mwanadamu anatumia sehemu ndogo tu ya uwezo wake wa akili. Akili zetu ni nyingi mno, lakini tunatumia chini ya kiwango. Anasema hivi mwanasaikolojia Marekani William James. Dale Carnegie. Kuna mtu anaitwa Dale Carnegie. Huyu aliandika kitabu kilichoitwa How to Win Friends and Influence People. How to Win Friends and Influence People. Yeye aliandika akasema, alitaja kuwa watu wanaotumia asilimia 10 tu, watu wanatumia asilimia 10 tu ya uwezo wao wa akili. Huyu ni Dale Carnegie. Aliandika hicho kitabu. Anasema watu wanatumia asilimia 10 tu ya akili zao, Hivyo hakuna mwanasayansi lakini aliyesema kwamba aliyefanya utafiti na kutoa matokeo hayo, lakini ni watu tu wanasema. Kumbuka, ubongo ndio kila kitu, akili ndio kila kitu. Ukiguswa kwenye akili unaweza ukapooza. Ubongo ukitetereka tu kidogo unaweza ukawa mwenda azimu. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana. Kuna mtu anaitwa Einstein aliwahi kusema kwamba sisi ni kama watoto, sisi wanadamu ni kama watoto wanaocheza kando ya bahari kubwa ya maarifa. Anasema sisi wanadamu wote ni kama watoto wanaocheza pembeni mwa bahari ya maarifa. Kuna bahari kubwa ya maarifa, sisi tunacheza pembeni, wala hatujaanza kuigusa. Mungu atusaidie ili tuweze kutumia akili zetu vizuri. Sasa yako mambo 9 ambayo yanatuonyesha kwamba tunatumia akili chini ya kiwango. Naomba uniazime sikio lako, tupite kwa haraka, muda umekwenda sana, muda umekwenda sana, bado dakika chache sana. Nataka nitaje kwa dakika hizi chache mambo 9 ambayo yanaonyesha kwamba tunatumia akili chini ya kiwango. Kwanza, Biblia inasema katika Mithali sura ya 18 mstari wa 9, anasema yeye naye aliye mvivu katika kazi yake ni ndugu waliye mharibu. Yeye aliye mvivu. Mtu mvivu ni dalili ya kwamba anatumia akili chini ya kiwango au hatumii akili kabisa. Unajuaje kama huyu mtu hatumii akili? Ni uvivu. Mtu mvivu ni matokeo ya akili kutotengeneza malengo ya muda mfupi na muda mrefu. Mtu mwenye malengo ya muda mrefu au muda mfupi atatumia muda vizuri, atatumia akili zake vizuri, hatalala, hatatembea ovyo ovyo. Dalili ya kwamba mtu hatumii akili zake vizuri, anatumia nje ya kiwango, ni uvivu. Ubongo unafanya kazi kwa kutengeneza homoni au kemikali inayoitwa dopamine. Kemikali hii ndiyo inayotia msukumo ndani ya akili ili uweze kufanya kazi. Hii kemikali ikikosekana, hakuna msukumo wowote, hufanyi kazi na akili inalala. Huna malengo ya muda mfupi wala muda mrefu, unakaa tu, jua linachomoza linazama, huna ulichofanya. Jua linachomoza linazama, miaka inakwenda, huna unachofanya, akili imelala. Jifunze kuombea akili zako ili utumie muda vizuri, usitumie muda wako kulala. Biblia inasema akili ikilala, huna mpango, hupangi chochote, hufikiri chochote, husongi mbele. Mithali sura ya 6 mstari wa 6 anasema hivi: e mvivu mwenye mwendee chungu, zitafakari njia zake upate hekima. Mstari wa 7, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Anasema wewe mvivu, hutumia akili zako vizuri, unashindwa na mchwa, unashindwa na chungu. Mtazame chungu, anakusanya chakula kwa ajili, anakusanya chakula wakati wa mavuno kwa ajili ya msimu ujao. Wewe kuna kucha umelala, huna malengo ya muda mfupi wala muda mrefu. Mtu yoyote mvivu ni dalili kwamba anatumia akili chini ya kiwango. Sisemi maskini, nasema mvivu. Mtu yoyote mvivu anajitekeza, hataki kazi, anachagua kazi, huyo amejilemaza akili zake. Dalili ya kwanza, mtu wa kwanza huyo.
Dalili ya mtu wa pili ambaye anatumia akili chini ya kiwango ni manunguniko. Mtu wa kunungunikia watu, ananungunikia watu, analaumu watu. Ah, bana kaka zangu bana hawanijali. Ah, ndugu zangu bana wananiangalia tu. Ah, fulani bana ananungunika mchana kutwa. Tafsiri yake huyo mtu akili zake ziko chini ya kiwango. Kama unajua kutumia akili zako vizuri, huwezi kumnungunikia mtu. Mikono unayo, macho unayo, pua unazo, miguu unayo, unamnungunikia Mungu kwa misingi gani? Fanya kazi, ombea akili zako ndugu, utoke. Acha kunungunikia watu, utakufa maskini mpendwa. Biblia inasema katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 14, asema yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Tendeni mambo yote, usikae tu kunungunikia watu. Usinungunike, fanya kazi zote. Dalili ya pili. Dalili ya tatu, utajuaje kwamba mtu anatumia akili chini ya kiwango? Dalili ya tatu ni kuzurura mtaani bila kuzalisha. Vijana wanacheza pool, wanacheza karata, wanafanya hao, wanatumia akili chini ya kiwango. Badala ya kuzalisha unacheza pool, badala ya kuzalisha unacheza karata, badala ya kuzalisha unakunywa pombe, badala ya kuzalisha unacheza usoro. Unajua usoro? Nimekumbuka nyumbani, ni mchezo fulani hivi. Wanaotumia starehe wakati unatakiwa kuzalisha na hela mfukoni huna, halafu unafanya vitu vya ajabu mchana kutwa, unazurura, unapanda unashuka, unapanda unashuka. Una kazi ya kuhesabu magari, una kazi ya kubishana Simba na Yanga. Unatumia ndugu yangu akili chini ya kiwango. Jambo la tatu tunasoma, hebu kasome hapo Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 11. Maana twawasihi kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, wana shughuli zao, wasio na shughuli zao, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Wanaotumia akili chini ya kiwango wana kazi ya kujishughulisha na mambo ya watu wengine. Ukija kuona mtu ni mbea, anakuleta jambo la mtu huyu, anakupa yeye, jua huyu anatumia akili chini ya kiwango. Una kazi ya kuchunguza nani kala nini, nani kavaa nini, unatumia akili chini ya kiwango. Kama hujarogwa sijui. Jambo la nne, kucheza bao, karata na michezo mingine wakati wa kazi. Tano, kukosa mpango na ratiba ya kazi. Huna mpango wala huna ratiba ya kazi, ndugu yangu, umerogwa. Mithali sura ya 21 mstari wa 5, mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Jambo la sita, kukosa kusoma na kujifunza. Mithali sura ya 1 mstari wa 5. Saba, kufanya maamuzi kwa hisia, si kwa kufikiri. Mithali sura ya 28 mstari wa 26. Mwenye kujitumainia moyo wake ni mjinga. Haya, utaendelea. Nane, kuogopa mabadiliko. Unapoogopa mabadiliko, wewe unatumia akili chini ya kiwango. Mithali sura ya 28, 26 mstari wa 16. Tisa na mwisho, kupoteza muda mwingi katika simu na mitandao na TV bila kusudi maalum. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1. Kwa kila jambo kuna majira yake na kila wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Mungu atubariki sana. Mungu atusaidie, kwa sababu akili ni muhimu sana, ndio kila kitu, ndio wewe. Usipoamua kutumia akili zako vizuri kwa kuziombea, utapata shida. Ndio maana tuna vichaa. Vichaa ni ugonjwa wa akili, na kuna vichaa ambao wametokana na kurogwa au madawa ya kulevya.
Kuna akili zinaweza zikarogwa ukawa bumbuazi, ukawa zezeta. Kwa hiyo usipoombea akili zako unaweza ukawa zezeta, unaweza ukawa na bumbuazi, unaweza ukawa hutumii akili zako, hutaki mabadiliko, unaona huna bahati. Pendwa, jifunze kuombea akili zako na Mungu atakubariki. Kesho nayo ni siku. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Mimi ni mjoli wa Bwana, Mwalimu Kimweri. Kwa mawasiliano tumia namba hii 0756 760 855, 0756 760 855. Basi Bwana wa amani mwenyewe na awe pamoja nanyi daima kwa njia zote. Bwana awe pamoja nanyi nyote. Amen. Mungu akubariki sana. Kumbuka kuombea akili zako kila siku. Amen.